Tangazo. Kuelekea msimu huu wa uchaguzi, Mheshimiwa Ebeneza David Mwang'ombe atangaza makali kwa wale ambao wanaharibu amani ya Tanzania. Yaani kwa yoyote atakayegundulika kuharibu amani ya Tanzania, basi hatua za kisheria zitachukuliwa. Lakini pia baada ya BMTV Live kufika Kibaha Tulivu Senda kwa Mbonde katika kanisa la Chemichemi ya Uzima, BM alifanya mahojiano naye na yeye alikuwa na haya ya kusema. Karibu tumsikilize.
Akwambie tukiwashe, mwambie kiwashe mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo tunapenda kutoa hizi tuzo za ubalozi wa amani kupitia kwenye Shirikisho la Amani Ulimwenguni au Universal Peace Federation kwa watu wetu ambao tunajua kwamba hao watakuwa pia ni waelimishaji kwenye jamii na wakishirikiana na vyombo vingine ili kuhakikisha kwamba wanazidi kufundisha somo la amani katika jamii ili watu waelewe, wasidanganyike. Watu wasidanganye watu kwamba oh, sijui hivi na hivi, kwa sababu ukianzisha hayo hapata kuwa na kwenda kuabudu, hilo ujue. Hapata kuwa na kwenda kazini, hilo ujue. Hapata kuwa na kwenda shule, sijui vioni, hilo halitakuwepo, kwa sababu tayari kumeshakuwa na shida. Sasa kweli wewe na akili yako timamu, mtu akujie akuambie tulianzishe au tukinukishe, utanuka mwenyewe. Yaani maana yake ni mambo ya kudanganyana. Kinachotakiwa tuhakikishe kwamba amani tuliyokuwa nayo tunaendelea kuienzi. Sisi katika masuala haya tunaamini hivi, unapofanya jambo lolote katika upande wa Shirikisho la Amani Ulimwenguni, usikanyage mambo ya wenzako. Kuna watu wakati wanafanya mambo yao wanapenda kukanyaga mambo ya wenzao. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, fanya mambo yako ya kitumishi. Usitafute kutumia nafasi hiyo uanze kukanyaga mambo mengine ya watu, si ndio? Tunaamini hivyo. Alafu hapa najaribu kueleza kanuni zetu ili wale ambao watapata ubalozi wa amani wajue. Alafu tunasema ishi kwa ajili ya wengine, live for the sake of others. Usijiangalie wewe tu, uangalie na wale waliokuwa karibu yako, mbele yako na nyuma yako na pembeni. Uangalie maisha wanayoishi. Hizo ni kanuni ambazo najaribu kuzieleza haraka haraka ili ujue kwa nini wewe unaitwa ni balozi wa amani. Halafu tunasema the principle of interdependence. Maana yake ni kwamba wewe unapokuwa unatengeneza huku kwako pakae vizuri, tengeneza na kwa mwenzako pakae vizuri, si ndio? Maana unakuta kuna watu wengine wanapenda kuangalia upande mmoja bila kujua kwamba kumbe haya mambo yanategemeana. Tunaishi maisha kwa kutegemeana. Haiwezekani wewe ukawa huna shida yoyote katika maisha yako. Inawezekana una kila kitu, lakini siku moja ukapungukiwa na chumvi, au siku moja ukapungukiwa na sindano ya kushonea nguo, lakini ulidharau ukaona kwamba wewe una kila kitu. Mungu pekee ndiye anaweza akawa na kila kitu.
Niseme nini Bwana? Nikupe nini?